Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehemu ya tatu min adabi lislami fi istikhdami wasaili lilam, adabu za Kiislamu katika utumiaji ama kutumia hizi social media na mitandao. Sehemu ya kwanza tulizungumza kwa kuitambua kuwa na jawal au simu ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sehemu ya pili tukashukuru neema kama hiyo, madamu tumeitambua kwa ni neema, hapana budi kuishukuru. Sehemu ya tatu sasa, ili tuwe ni katika hao minashakirina la, ni lazima iwe chombo kama hichi tutakitumia kwa njia ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu hiyo tutazungumza malengo, kuwa na nia mzuri wakati ukitumia vyombo kama hivi. Tia Allah subhanahu wa ta'ala, yani upate ridha yake Allah subhanahu wa ta'ala. Watumia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, watumia ili wanufaishe watu, watumia ili uelimishe watu, watumia ili wewe unufaike kwa njia mzuri, ili wewe usome ujue dini yako wa ma ila dhalika, na mfano wake. Naam, pengine mtu atasema lakini hapa sisi hatu katika ibada hizi si swala wala saumu, haya mambo ya simu, mambo ya kimaisha kawaida tu. Mwambia naam, maisha yetu ni ibada. Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin, sema hakika swala yangu na ibada zangu na maisha yangu, maanake uhai wangu na mamati yote lillahi rabbil alamin. Basi kwa maana hiyo hapana budi haya mambo yote tunayofanya tuyatie katika silki ya ibada, katika njia ya ibada, iwe tutapata thawabu insha Allah. Na wanazuoni tuambia an-niyatu tijaratul ulamai, nia ni tijara kwa wanazuoni, biashara ya kiwanazuoni, business kwa wanazuoni. Baina ya wanazuoni na Allah subhanahu wa ta'ala kuna biashara, nayo ni nia, kwa sababu hujipatia thawabu kwa mambo madogo madogo tu kwa sababu ya nia. Ni kama mfano mtu anaingia msikitini ambaye hajatia nia itikafu, si sawa na alotia nia itikafu, na ambaye kwamba ameingia msikitini kwa nia itikafu pamoja na nia ya nini? Nia ya itikafu, lakini ya nadhir, sababu yake itakuwa ni 70 yani ni kama faridha wa hakadha. Kwa hiyo kila nia yako ikiwa ni mzuri zaidi au nia yako imezidi, sababu zako huzidi. Sasa tukiwa na nia mzuri katika kutengeneza magrupu ndani ya WhatsApp au Facebook au utumiaji wetu, basi tutapata thawabu. Hizi ni kwa kila mtu, lakini haswa na ni muhimu zaidi kwa watu ambao kama ni viongozi, pengine mashehe au wenye vyama, kufungua chama au kufungua madrasa au kufungua magrupu kwa sababu ya kusaidia mayatima au kusaidia watu. Lazima yule muassis awe na nia mzuri. Isiwe mtu atafungua grupu kwa sababu ya ushindani, fulani amefungua na mimi lazima nifungue, au fulani amefungua kisha mimi nilikuwa ndani na akanifanyia hivi na hivi, basi na mimi nitafungua kwingine nimuoneshe kwa mimi nitafanya vizuri kumshinda yeye. La, hapo itakuwa ni ushindani na riya, itakuwa hakuna ikhlas ndani yake. Hiyo nia, si kila nia huwa ina ikhlasi ndani yake. Ikhlasi ina alama zake. Wanazuoni tuambia, ukitaka kumjua mtu kuwa ana ikhlas katika nia yake, mwangalie katika ibada zake, halafu muangalie katika muamala wake na watu. Jambo la kwanza, ikiwa ibada zako, manake ibada yako ndani ya chumbani kwako au nyumbani kwako na msikitini, nje na ndani, iko sawa sawa, basi wewe ni dalili kwa una ikhlasi. Yani kama wewe mfano wa swali suna za witri raka 11, ukiwa nyumbani waswali hivyo hivyo na ukiwa nje waswali hivyo hivyo. Ama wewe kila ikifika saa 5 una ada kuswali swala duha raka 8, ukawa wewe kokote unapofika lazima uswali, ni ada yako, nyumbani waswali na nje waswali, basi wewe ni. Lakini ikiwa wewe ukiwa nyumbani huswali, lakini ukiwa mbele za watu waswali, huswali qabliyatul fajri, lakini ukiwa mbele za watu waswali qabliyatul fajri, hapo hapana ikhlasi.
Jambo la pili, indama la yataatharu almu'minu bimadhin au dhammi ahadin, ikiwa mu'min haathiriki kwa kutukanwa na mtukanaji au kwa sifa ya mwenye kumsifu, yani yeye hazidi kwa kuasifiwa au hapunguzi ile kazi anayoifanya kwa sababu ametukanwa, basi mtu kama huyo ni dalili ya kuwa ana ikhlasi, ni mukhlis. Lakini ikiwa mtu hufanya jambo, hutoa manake pengine yatoa mawaidha ama yasoma, lakini asiposifiwa huwa hafanyi kazi yake vizuri, maanake pengine hata sifanyi tena, tayari huwa anaathirika kwa sifa za watu. Ama anafanya jambo lile kisha yotukanwa, mfano akitukanwa astop, ina maana yeye afanya kwa ajili ya watu, lakini kama yafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, sifa na kutukana haimwathiri, haimtoi katika laini. Hiyo ni alama pili. Alama ya tatu, sahibu likhlasi huwa anakuwa na tumanina katika moyo wake na sakina, kiasi ya kuwa mawqif alionayo yeye atakuwa na mawqif hayo hayo hata kama yeye hatopata chochote. Maanake mfano kama yoswalisha, ama mfano kama yotoa mawaidha, ama yofanya kazi yoyote ambayo amejitolea, si kazi ya kulipwa kawaida, basi yeye jambo kama lile akiwa yalifanya halitomuongezea yeye pesa. Pengine akiongezwa pesa yeye ataongeza, ama akipunguzwa pesa atapunguza, ama yeye kama hatoitwa cheo fulani ama atapunguziwa cheo atapunguza kazi fulani. La, yani pesa hazimzidishi yeye katika kufanya lile jambo wala hazimpunguzi. Basi huyo pia ni hizo ni katika dalili za ikhlasi. Kwa hiyo ukiwa na nia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukufungulia milango ya kheri. Ndio maana al-Imamu Al-Junaidi yasema, man fataha ala nafsihi baba niyatin saliha fataha Allahu alayhi 70 baba min at-tawfiqi. Mwenye kuwa na nia moja tu katika jambo la kheri, katika nia nzuri, basi Mwenyezi Mungu atamfungulia milango 70 ya tawfiki. Wangapi leo hii wamefungua sehemu ndogo kisha ikawa kubwa ile sehemu, Mwenyezi Mungu atia taufiki. Pengine ametia nia kulisha watoto watatu tu, maskini watatu, mara wanne mpaka 30, sasa yuko 300, na kila kukicha huzidi. Basi mwenye kuwa na nia mzuri, Mwenyezi Mungu hufungulia milango 70 ya taufiki. Ndio maana Nana Hanna mama yake Sayyidina Maryam aliposema, rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara fataqabbal minni innaka anta samiul alim, alikuwa na nia ya kumzaa kijana ambaye kwamba atakuwa mtumishi katika sehemu ya ibada, lakini Mwenyezi Mungu kwa nia yake huyu bibie mzuri akamjalia akamzanana Maryam ambaye kwamba ni katika sayyidatina, ni katika manana wa peponi. Nana Maryam akamzaa Nabii Allah Isa. Hakuzaliwa mtumishi tu kutumikia sehemu, lakini amezaliwa mtume kuletwa kwa kaumi na akaongoza. Hii yote ni nia mzuri. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na nia mzuri, wenye kuongozana katika khairi, tuwe na ikhlasi. Haya tunayozungumza iwe ni katika mizani hasanatina yaum alqiyama. Amin ya rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.